Kwa mastori ya town ni Fadhaget TV.
Naomba niseme tu nashukuru sana kwa namna Mbeya nzima na marafiki zetu kutoka mbali walivyokuja kutuunga mkono katika siku hii, kuanzia asubuhi kanisani mpaka nyumbani kule Sai kwa Mama Mbilinyi. Tulikuwa na mtiti wa kufa mtu kule, tumeua ng'ombe wa kutosha sana, nyama zimebebwa kwenye mashati na wana. Kwa hiyo mzuka na mimi mwenyewe nimebeba nyama kwenye mashati, nimeenda kuweka kwenye friji huko, tutakula na yeye kesho na kuendelea. Kwa hiyo hii yote sio kwangu mimi tu, ni nguvu ya kila mmoja, wana Mbeya na marafiki zetu wengine kote waliotusupport kwa namna mbalimbali kuhakikisha siku hii inapendeza namna hii. Sasa nisiseme sana kwa sababu leo nimeomba hata MC sitaki hata ile nini wanasema high table. Sema leo ni kujimixi, kitu cha nyama, kitu cha pweza, kitu cha samaki, kitu cha sandaa, kitu cha nini, kitu cha whisky kidogo, bia, soda, juice na kila kitu kwa kadri kila mmoja wetu hapa anavyotaka kuenjoy. Ameniambia nitambulishe ndugu zangu, lakini uwanja naona leo umetawanyika, na kwa style tuliyoko hapa tumesema ni style ya kujimix. Na mimi hata mimi kichwa changu mbele bwana amekaa na masela kutoka Pemba, sijui ni chama gani, sijui CAFC UST wale hapo kama pale. Kwa hiyo leo tumesema ni siku ya kujimix. Naona Mheshimiwa my friend Albert amekaa na katibu mkuu mstaafu Bwana Molen wa wizara. Kwa hiyo yuko na Silinde wanashare glass sijui pale, yani hamna ile namna gani, na tungependa tuite hii ni wedding diplomacy. Kuweka mambo sawa kule tunapokwenda mbele. Watu wangu, napenda sana ushirikiano wa leo. Ndugu zangu ni kama wote mliokuwepo humu, isipokuwa na ndugu zangu wa damu. Lakini ndugu zangu wa damu nikiwaangalia wamejimix na ndugu zangu wa Mbeya. Na muangalia dada yangu mkubwa pale mwenye sponsor yuko na dada yangu Elizabeth Mwakimena mwenyekiti wa Mbeya. Wamekaa meza moja. Sasa ni ngumu sana kutoa utambulisho. Niseme tu, labda niseme ndugu zangu popote pale mlipo, wale ndugu zangu wa damu, labda msimame popote ulipo kwenye meza, hata kama huko hatukuoni, wewe simama tu huko, punga mkono, na baada ya hapo yes, naona dadangu, naona kaka zangu na wadogo zangu hapo, kumbe walikuwa wamejimix. Naona wajomba zangu, nashukuru sana, ni wengi kwenye listi watu kama 70 humu ndani. Kwa hiyo tukisema asimame mmoja mmoja, tutakesha, tutachelewa kula nyama. Ndugu zangu wengine wale wako kule nyuma kule kinapomea, kinabelekewa. Juu shangazi yangu Aurelia yuko hapo. Kwa hiyo tuko wengi, viongozi wangu wako wengi, marafiki zangu wako wengi, dada zangu wengine wa Kinyakyusa kina mama Sofia Mwakagenda wako wengi, kina Mary Mwanjelwa wako. Kwa hiyo na feel kwamba niko na family wote, na feel kwamba niko na ndugu. Labda sio mahali pake, lakini mahali pake ambaye namisi hapo ni mama, na kwa heshima yake naomba tusimame dakika moja, kwa sababu unajua alitamani sana hii siku. I'm sorry. Asanteni sana, naamini kabisa hichi kitu ni mama alikitaka, kwa hiyo nimetekeleza vyema mama. Asante sana Happy. Naomba sasa nipeleke mic kwa Happy, naye awasalimie, naye atambulishe ndugu zake, najua naye wako.
Joseph. Naomba tu niseme ndugu zangu wako wengi pia wametoka Dar es Salaam, wako 40. Kwa hiyo ni wengi na wamekaa mbalimbali, wamejichanganya na watu wengine. Kokote mlipo kwa pamoja, naomba tu msimame msalimie Mbeya. Marafiki zangu pia ambao mmenifuata, naomba msimame msalimie Mbeya.
Pekee kabisa naomba nitambulishe, kuna babangu yupo kule lakini mbali, Mzee Msonga amenisikia, lakini kipekee naomba nimtambulishe mamangu wa kiroho, Dada Violet, naomba usimame. Asante. Kuna mchungaji wangu yupo kule, naomba hata usimame huko kwa alipo, ni kanisa ambalo nasali, nilikuwa nasali, sasa hivi ni Mkatoliki. Kutoka KKKT, huyu ni mchungaji wa Kawe, usharika wa Kawe, yupo amenifuata. Mchungaji Chuma yuko mbali. Amina. Nashukuru sana.
Kwa mastori ya town ni Fadhaget TV. Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emiri wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.